Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita imemfikisha Mahakama ya Hakimu Mkazi Geita ndugu Brighton Kabaikwe, mkuu wa shule ya sekondari Bomba Mbili, kwa tuhuma za kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 100,000. Akizungumza na vyombo vya habari ofisini kwake, mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita Leonidas Felix amesema mtuhumiwa alipokea kiasi hicho cha fedha kutoka kwa mzazi mlezi wa mwanafunzi ambaye jina lake limehifadhiwa, ambapo alikuwa ameomba nafasi ya kuhamia katika shule hiyo.
Tumemfikisha mahakamani mkuu wa shule ya sekondari ya Bomba Mbili mkoani Geita, Geita mjini katika halmashauri ya mji. Huyo mkuu wa shule anaitwa Mwalimu Brighton Kabaikwe Richard. Mwalimu huyu anatuhumiwa kwa tuhuma za kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 100,000 kutoka kwa mzazi mlezi wa mwanafunzi ambaye jina limehifadhiwa, ambaye alikuwa ameomba nafasi ya kuhamia katika shule ile, lakini akatumia kigezo na sababu za kudai shilingi 100,000 kama kisingizio kwamba mtoto yule anatakiwa atoe kiti na meza. Kama tunavyoelewa, serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inawekeza miundombinu na fedha nyingi kwenye shule hizi kuhakikisha elimu bila malipo, elimu bila malipo inatolewa kwa kila mwanafunzi bila kubagua kipato na hali ya mzazi. Kila mwanafunzi anastahili kupata elimu. Lakini mwalimu huyu kwa kutumia nafasi yake ya ukuu wa shule alimuomba mzazi, kama nilivyoeleza, fedha ili aweze kumpa nafasi, na hiyo haitoshi. Baada ya kuona fedha zile, kwanza alipokea shilingi 30,000, baada ya kuona shilingi 70,000 hajakamilisha kama. Kwa hiyo tunaendelea kuwashughulikia mmoja baada ya mwingine, kila mmoja anayetuhumiwa. Uchunguzi unapokamilika lazima kwa mjibu na kwa kibali cha mkurugenzi wa mashtaka tutawapeleka mahakamani, watajibu mashtaka yanayowakabili. Kwa hiyo nipende kusema wananchi wa Geita wana ushirikiano na kwa kweli wanatoa taarifa na malalamiko dhidi ya vitendo vinavyofanyika, na elimu hii tunayoitoa wananchi kwa kweli wamekuwa wakipokea vizuri na inaleta matokeo. Hata hizo kesi au mashauri ambayo tumefungua dhidi ya hao watuhumiwa, ina maana ni miongoni mwa malalamiko ambayo tumepokea kutoka kwa wananchi na tumeyafanyia kazi kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa.